Ya, mambo vipi mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge unayenifuatilia kwa sasa. Kabla sijakwenda moja kwa moja kwenye product zetu nikakwambia tuna nini kinachokusaidia kwenye ngozi yako lakini kwenye afya yako, kidogo nimzungumzie Hawa. Hawa anapitia kwenye changamoto moja kubwa sana. Hawa akikaa hivi nilivyokaa mimi, hauwezi kudhani kama anaumwa kwa sababu mimi nimefika mahali nashindwa kujua ule ugonjwa wa Hawa ni kitu gani kile, kwa sababu uso wake, mwili wake ni mzuri, haonekani hata kudhoofika kupita kiasi, na hili hata madaktari linawashangaza. Na Hawa kwa changamoto alionayo na madaktari wanaomfanyia counseling wanasema kwamba Hawa hatakiwi kuingiziwa kitu kigumu, hatakiwi kupata stress yoyote ambayo inaweza ikamuongezea shida kwenye afya yake. Na zaidi, Hawa na simu, smartphone. Anapopata nguvu kidogo na yeye anaingia kwenye mitandao, anasoma comment, anasoma kilichoandikwa. Anapokutana na comments zinasema hiyo familia wamegeuza binti yao kama kitega uchumi, kinamuumiza sana. Lakini wengine wanaandika, we tumekushauri kwenda kwenye maombi, wewe unanyosha tu mkono wa kupokea ila hutaki kufanyiwa maombi, unajua kinachokuuma. Kinaumiza sana. Kwa sababu pale hospitali wanapishana mashehe, wanapishana wachungaji ambao wanakwenda kumwombea Hawa. Lakini huku pembeni tunapokuja kukutana na watu wanakwambia huyu anataka tu hela, familia imemgeuza kitega uchumi. Hawajui kilichoko ndani. Lile tumbo la Hawa liko wazi wazi kabisa, upana mrefu hivi, kuanzia hapa mpaka hapa, lile tumbo la Hawa liko wazi. Na ndio maana unaona gozi zinasokomezwa humo ndani kuhakikisha zinafyonza ule uchafu unaotoka. Na Hawa kula yake ni kidogo sana, lakini ukiona klipu inayoonyesha uchafu unaotoka kwenye tumbo lake utaelewa. Mimi kipekee tu namuombea, lakini pia kuna simu napokea ambazo zinakatisha tamaa. Nimepokea simu moja ya mtu mmoja kanigombeza sana, kaniambia wewe kama umekosa kazi ya kufanya achana na familia ya Hawa kwa sababu utakwenda kudidimia vibaya mno. Sasa sielewi ni nani. Mwingine akaniambia Flora, be careful, hiyo familia sio ya kudeal nayo, mashetani yaliyoko huko kwao yanaweza kamia kwako. Nikamwambia mimi hamna, mimi hakuna kitu kama hicho. Kama kuna shida iliyoko kwenye familia yake, mi nafanya kazi. Mimi nafanya kazi kama ambavyo nafanya kwa watu wengine. Kwa hiyo kwenye jaribu lolote ambalo linaweza likanipata kutoka kwa Hawa, hilo mimi ninalikataa kwa jina la Yesu, haliwezi. Mimi niko tofauti na nitafanya kadri ya uwezo wangu na nitaendelea. Jamani, huyu ni mteja wangu hapa Burundi na alinunua slimming hiyo hapo. Unaitwa nani?
Majaliwa Apolina.
Ah, okay. Ulinunua lini hiyo?
Nilinunua da, nilikuwa da kwenye maonyesho, nikanunua hii dawa, nikatumia muda wa wiki 3 hivyo.
Ulikuwa na kilo ngapi?
Nilikuwa na kilo 105.
Na sasa una kilo ngapi?
94.
94. Jamani, nimekutana na mteja wangu huyo hapo. Kwa kweli hapa kuna fursa sana. Ukiangalia hayo maduka unayoyaona huko ni maduka ambayo upande huu ni ya Watanzania, lakini upande huu ni ya Wanigeria. Aha, wewe unaishi hapa Burundi?
Ndiyo, mimi naishi hapa Burundi, ni Mtanzania anayeishi Burundi.
Ah, wewe ni Mtanzania? Ah, lakini unaishi Burundi. Unafanya biashara gani?
Hamna, sina biashara, sifanyi biashara yoyote.
Unafanya nini?
Mimi ni katibu mkuu wa jumuiya wa Tanzania hapa Burundi.
Oh, kumbe niko na kiongozi. Nimefurahi sana. Oh, wewe unatuwakilisha huku Burundi. Asante, karibu tena Tanzania. Na sasa tunakuja kufungua biashara hapa.
Asante. Karibu tena.
Asante sana.
Nilienda kule nchini Burundi, Kongo na tulipita kidogo Rwanda. Na kule tulienda kwa ajili ya kwenda kuongelea biashara zetu, bidhaa zetu, product zetu ambazo tunazalisha hapa Tanzania. Ukweli watu walizipenda na walinunua na tunaendelea kuwasiliana nao kama kwa wale ambao wanataka kuwa mawakala na kadhalika. Lakini tumeanza kupokea shuhuda kupitia bidhaa zetu za ngozi. Hebu nikuache na hicho kipande kidogo alafu ninarejea kwako.
Okay, asante. Nimependa niwasiliane na wewe kuuliza kama mmefika Tanzania salama. Okay, tumechukua picha na wewe unaweza ukanitumia hiyo picha? Na hasa zaidi ma product ukapata mtu akuja Kongo, usikose mupatia, sababu ninaona zina efficacy kubwa sana hizo sabuni antuka ziko efficace, ziko nzuri.
Sauti ya dada aliyekuwa na chunusi zilizopita kiasi. Nilimpatia maski, nilimpatia tona, nilimpatia mafuta ya nazi pamoja na sabuni ya magome. Chunusi, na sasa anazitaka bidhaa zetu. Kwa hiyo mdogo mdogo tutasogea Burundi, mdogo mdogo tutasogea Kongo, mdogo mdogo tutawafikia wote ambao ni walaji au watumiaji wa bidhaa zetu. Lakini pia nakwambia bidhaa imeanza kufanya vizuri kwenye ngozi yake. Nilichompatia, nilimpatia lotion, nilimpatia tona, maski na mafuta ya nazi. Ambapo mimi nilipomuona ngozi yake ni ana ngozi sio kavu na sio ya mafuta, iko katikati, lakini alikuwa kama anapukutika hivi, yani anakuwa ngozi yake haiko smooth. Kwa hiyo nikamshauri akimaliza kuoga anaanza kujisugua na mafuta ya nazi. Akimaliza anapaka hii lotion. Hii lotion inatengenezwa na vitu vizuri sana kutoka South Korea. Ina material ambayo inaitwa rejuvenating, ambayo rejuvenating inarudisha ngozi iliyokufa. Kwa wale ambao unakuta ngozi zao za shingo zimeanza kuweka kama makunyanzi, akitumia hii lotion inakwenda kunyoosha ngozi yake ya shingo vizuri kabisa. Lakini wewe ambaye huna asili ya kupata chunusi, tumia hii lotion mwili wako wote, inarudisha ngozi. Kuna watu wengine hawana chunusi lakini ngozi zao za macho zimeanza kupata wrinkles, makunyanzi. Tumia hii lotion, tumia na mask. Hii maski inafanya vitu vikubwa sana kwenye ngozi, lakini kuna watu hawaelewi. Ananunua maski pisi moja nakwambia haijanisaidia. Pisi moja haiwezi kukusaidia ikamaliza tatizo lako. Nunua kuanzia pisi 5 kuendelea. Unafanya hii maski, ukishaichana hapa ndani, unaibandika leo, unaitoa, unairudisha hapa kwenye pati, inapata ule unyevunyevu, kesho unarudisha tena mpaka ule unyevunyevu uishi. Ukiisha unakwenda ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Lazima ngozi yako utaipenda kama ambavyo unaona ngozi yangu. Mimi nafanya sasa hivi mara 3 kwa wiki kwa sababu ngozi yangu ina unyevunyevu wa kutosha, ina rutuba ya kutosha, na ngozi yangu sichagui nipake nini kwa sababu mimi nina ngozi kavu, sina asili ya ngozi ya mafuta, kwa hiyo sina ile shida ya chunusi. Kwa hiyo nitapaka lotion, nitapaka tona, nitapaka mafuta ya nazi, nitapaka serum. Serum napaka sana usiku kwa sababu serum kidogo inakufanya una glow, ngozi yako inang'aa. Kwa hiyo sipendi kupaka asubuhi na usiku, napaka usiku tu wakati nataka kulala. Kasirum kangu kanakaa vizuri sana kwenye ngozi yangu. Kwa hiyo pata yako. Lakini naongea na wale ambao tutakutana kwenye maonyesho Kagera kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mpaka tarehe 9 mwezi wa 7. Hivi vitu tutakuwa navyo vyote. Tutakuwa na Miracle Chai ambayo inasaidia vitu vingi, tutakuwa na Star Anise pamoja na Artemisia, tutakuwa na vitanda vya mazoezi, tutakuwa na mashine za kufanya mazoezi ya viungo, tutakuwa na ile Quantum na daktari ambaye atakusaidia wewe kujua mwili wako una shida gani, ambayo ukiweka tu mkono inapenyeza kwenye mwili wako wote, basi ile inakuonyesha labda kwenye figo kuna changamoto, unaenda kupima zaidi. Labda kwenye pingili zako za mgongo, labda ute umepungua, unaenda kufanya matibabu zaidi. Kwa hiyo Quantum inasaidia sana. Lakini pia tutakuwa na kitanda kinaitwa Ceragem. Ceragem ni kitanda ambacho ukilala pale Kinapita kwenye pingili zako, pembeni ya pingili na pingili, huku na huku, pingili iko katikati, inapita huku pembeni. Inakusaidia sana wewe ambaye una shida ya mifupa, kwa watu waliopooza, kwa watu wenye saratani. Inasaidia kwa sababu inapambana na kinga iliyoko ndani ya mwili wako, inakwenda kukusaidia kuinua kinga yako, lakini inakusaidia kuongeza ute kwenye pingili ambazo ute umepungua. Tukakutane tarehe 20 Kagera kwenye maonyesho ambayo ni kabambe sana yatakayofanyika viwanja vya CCM. Lakini zaidi wewe ambaye unataka kushiriki unaweza kupiga namba hizo hapo unazoziona na ukapata maelezo vizuri ile ushiriki. Wewe imagine wanashiriki watu kutoka Kongo, wanatoka Burundi, wanatoka Zambia, wanatoka Uganda, Rwanda, wanashiriki. Sisi tulioko hapa Tanzania tunaiacha fursa inatupita hivi hivi. Piga namba hizo hapo ili uweze kushiriki yale maonyesho. Ni maonyesho kabambe kabisa. Endelea kuangalia. Mimi ni wako Dr. Flora Godwin Lauwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.